Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limemthibitisha Dr. Philip Isdor Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100% baada ya kupigiwa kura 363 na wabunge wote kupiga kura ya ndio. Awali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipendekeza jina la Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa vikao vya bunge vikiendelea na wabunge wakapata fursa ya kupiga kura, ambapo amechaguliwa rasmi Dr. Philip Isdor Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya sita. Dr. Philip Isdor Mpango ambaye alikuwa waziri wa fedha na mipango na mbunge wa jimbo la Buhingwa katika serikali ya awamu ya tano anakwenda kushika nafasi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kutokana na uteuzi huo wa Dr. Philip Mpango, Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ameweka wazi nafasi ya kiti cha ubunge wa jimbo la Buhigwe pamoja na nafasi ya waziri wa fedha. Dr. Philip Mpango anatarajiwa kuapishwa siku chache zijazo na Jaji Mkuu wa Tanzania. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.